Okay, bwana, katika moja na mbili, msikilizaji wa Top FM Radio, siku ya leo nimetembelea katika mazingira fulani hivi, katika sehemu fulani huku Morogoro ambapo kuna hali ya hewa fulani ambayo iko safi sana, na siku leo nimekwenda kukutana na mwimbaji wa gospel ambaye amejikita katika uimbaji zaidi na anafanya vizuri, lakini jina anaitwa LB. Yeah, LB ukitaka kumpata vizuri ni mtu ambaye anashusha mavoice ya kutosha, na siku leo tutakwenda kuzungumza mambo mengi sana, namna gani ambavyo yeye anaandaa mziki wake wa Injili na kwa nini aliamua hasa kufanya mziki wa Injili. Ni mengi tutakwenda kuzungumza naye, mtuende sambamba. Vipi?
Safi safi safi.
Unaitwa nani?
Naitwa LB Jonas.
LB Jonas. Kwa nini unatumia jina la LB?
Niliamua kutumia LB maana kwa kirefu chake ni Lobeli, lakini nikawa naona wengi linawasumbua kutamka au hata nikaenda sehemu kwenye kuandika mpaka wanipe niandike mimi mwenyewe, nikaona nitumie LB.
Au ni jina la kisanaa?
Hapana, nilifupisha tu, ni jina lile lile ila niliamua kufupisha tu.
Sasa wewe una muda gani kwenye industry ya gospel?
Sasa hivi nimetimiza miaka 3, maana nilianza kurekodi rasmi kabisa 2020.
Nyimbo yako ya kwanza kuirekodi inaitwaje?
Kesho Yaje.
Kesho Yaje ilikupa ugumu gani katika kurekodi? Na naamini kwamba ilikuwa ni nyimbo yako ya kwanza. Hivi katika kuitengeneza ilikuwa kwaje?
Kila kitu asilimia kubwa siku zote mwanzo ni mgumu. Mwanzo unakuwa hujajua kwamba ufanyeje, uanzeje, mpaka uelekezwe. Kuna baadhi ya vitu vingine lazima uelekezwe, ufundishwe kwamba kuna 1 2 3. Nilivyoanza ukweli ugumu ulikuwepo, lakini nilikuwa nishachukua shule kwa mwenzangu mmoja hivi, na mimi ndo nilikuwa napenda kusikiliza kazi zake, na mimi pia nikawa nimejifunza kupitia kwake, nikaamua kuingia studio hivyo hivyo.
LB,
Naam, naam.
Kuna kitu ambacho huwa kila siku mimi kinaniumiza kichwa kwamba why mtu anaweza kuwa mwimbaji wa gospel, ameamua tu, na sasa hivi kuna vitu vingi sana vya kufanya. Mtu anaweza hata kama anaimba anaweza kaimba muziki, si lazima gospel. Kwa nini wewe, ni kitu gani hasa ambacho kimekusukuma mpaka ukaona kwamba unahitaji kuimba gospel na unaweza kuimba gospel na si muziki mwingine?
Ukweli gospel nimeimba kwa kupenda, kwa sababu ni njia mojawapo ya kumtumikia Mungu. Kwa maana Mungu aligawa vipaji mbalimbali tofauti, kila mmoja katika sehemu yake. Lakini mimi kwa nafasi niliyopewa nikaona nimtumikie Mungu, kwa sababu sikuona kingine ambacho naweza nikakiabudu, kingine ambacho naweza nikakitumikia zaidi ya kumtumikia Mungu.
Hem, tuambie experience ikoje katika uandaaji hasa wa hizi nyimbo za gospel? Ni kitu gani hasa ambacho kinahitaji uwe makini sana kukizingatia?
Kitu cha kwanza unapokuwa mwimbaji, kwanza watu wanakuamini, watu wanakutazama. Inatakiwa ujitahidi kutoa ujumbe mzuri, ujumbe ambao upo, si kwamba unaigiza, yani kutoka moyoni, kusudi watu wajifunze kile unachokifanya, ili wao wenyewe wakitazama afu wakifuatilia katika maandiko wajue kabisa unachofundisha jamii ni sahihi.
Hem, turudi hapa. Turudi hapa mwanzo kabisa. Wewe LB, kipaji hiki cha uimbaji kimetoka wapi?
Kweli naweza nikasema kwamba hata nikifuatilia katika ukoo wetu, mama tangu nyumbani, mama mwenyewe alikuwa mwimbaji, tena alikuwa kiongozi wa kwaya. Nikiangalia yupo dada yangu, yupo da, na yeye ni mwimbaji, na yupo mwingine hapa hapa Morogoro, na yeye ni mwimbaji, japo wao hawajarekodi ila wanaimba kwaya, wanaimba kwaya. Pia huwa wanafundisha nyimbo za kwaya, lakini mimi nilijikuta na mimi mwenyewe naingia huko huko, nikaanza kuamua kurekodi.
Watu wanasema kwamba kurekodi kuna ugumu hasa katika upande wa fedha na vitu vingine. Wewe kwako unachukuliaje?
Ukweli kwenye kurekodi kuna ugumu, lakini pale Mungu napo anapofungua njia, waga kila kisichowezekana kinawezekana. Kwa mfano mimi, kipindi cha kwanza kabisa, awamu ya kwanza naenda kurekodi, kuna ndugu yangu mmoja nilimwambia kwamba nataka niende kurekodi, akaniambia kwamba utaenda lini? Nikamwambia siku, akaniambia kwamba siku hii ikifika uniambie nitakuchangia. Na nikasubiria, namshukuru Mungu siku ile ilivyofika, kweli yeye mwenyewe nilimuona akanichangia, na alivyonichangia akaniambia kwamba kiasi kingine utanisubiria. Lakini baada ya siku nikasubiria nikakosa, lakini nikaangalia kwa kuwa ameamua kunisupport hiki, huenda ndo Kiwango chake alichopenda ni support. Nikashukuru hivyo hivyo na mimi nikaongezea sehemu yangu, ndo nikaa nimefanikiwa kufika studio.
Sasa una nyimbo ngapi mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa hivi zipo 6, lakini nilikuwa na mpango wa kutoa nyimbo nyingine ya 7 kufikia mwezi wa 7 nitakuwa nimeshaitoa, itakuwa hewani.
Nyimbo 6. Zimekuchukua muda gani mpaka kuzikamilisha?
2020 nilifanikiwa kurekodi nyimbo 3, afu 2022 nikarekodi nyimbo 2, afu 2023 ndo nikarekodi nyimbo nyingine moja.
Kuna mtu ambaye anasema kwamba mziki wa Injili una pesa. Una pesa na watu wanaimba kwa ajili ya kutafuta pesa. Wewe LB unaimba kwa ajili ya nini?
Asilimia kubwa yule anayesema kwamba watu wa Injili wanaimba kwa kutafuta pesa, huenda hajakosea kutokana na vile anavyoelewa au vile alivyoona. Asilimia kubwa, mfano kama mimi nijizungumzie mimi, mziki wa Injili naimba kusudi kumtumikia Mungu, lakini pale mtu anapoamua kunibariki au kunizawadia kwa ile kazi niliyoifanya, napokea, ila siwezi kusema kwamba nafanya kazi hii kusudi nipate pesa, kwa sababu najua hiki kipaji nilicho nacho kwa dakika moja kinaweza kikapotea na kwa dakika moja kinaweza kikainuliwa.
Okay, bana, huyo ni LB na this time round ni kwamba tumetembelea kwake kabisa. Yani hii ni straight on the street. Tunakuwa tunakutana na wasanii mbalimbali hapa Top FM Radio na utakwenda kuwajua walio wengi sana ambao pengine hujawahi kuwasikia. Na huyu ni LB anazidi kuchapa round, tunazidi kupiga maneno mbalimbali hapa na tukipiga stories za hapa na pale. Sasa LB bwana, mimi nimekuja na challenge moja.
Naam.
Natamani ni kuchallenge jinsi ambavyo, kwa sababu mpaka sasa hivi nyimbo 6 ni mzoefu kidogo jue kwenye game uko sawa.
Ukweli. Ukweli.
Sasa nina challenge hapa na beat yangu ambayo natamani nikusikilizishe alafu upite nayo.
Weka itajulikana.
Inawezekana? Haya, hii hapa twende.
Jesus. Huyu Mungu. Maisha yangu nimemwona Mungu. Sikutegemea kama ingekuwa hivi, maana Mungu amefanya vingi kwangu, ila nasema asante Mungu wangu. Je, ndugu yangu waonaje wewe? Ebu tazama matendo yake, ebu chunguza uwezo wake.
Matendo yake chunguza uwezo wake,
Aliumba matunda akaweka sukari.
sukari.
Ni nani mwenye uweza kama huu? Hakuna. Ni nani mwenye nguvu kama Mungu?
Hakuna,
Ni nani mwenye uwezo kama huu?
hakuna,
Ni nani mwenye nguvu kama Mungu?
hakuna.
Acha niwaambie maajabu yake. Kwanza alibadili maji kuwa divai, tena alitembea juu ya maji.
Ndio.
Acha Mungu aitwe Mungu. Yeah, wendo huo.
Bana, ni LB kama kawaida. Kwa nini hasa? Kwa nini hii melody imekuja?
Imekuja hapo hapo kutokana na vile asilimia kubwa wanasema kwamba kinywa cha mtu huyanena yale ya ujazao moyo. Na endapo kama neno la Mungu lipo ndani yako, muda wote unaweza ukatamka kitu, unaweza ukaimba kitu kupitia lile neno lililopo ndani ya moyo wako.
Mungu aligeuza maji kuwa divai. Napenda sana huo mstari, lakini ndio hivyo bwana. Wewe LB, unafikiri kwamba kwa industry ambayo tuko nayo sasa hivi, jinsi competition jinsi ilivyo, wewe unaona kwamba tunakuelekea ni wapi katika upande wa gospel? Kwa sasa hivi tunavyoona watu wanajaribu kucreate vitu vipya zaidi. Wewe unaona sasa hivi kwa Tanzania tuko katika sehemu gani katika upande wa gospel?
Upande wa gospel kweli unazidi kushika nafasi kubwa sana, na pia gospel kama gospel, wapo wanaofanya gospel kama kazi. Pia gospel ni kazi ya kumtumikia Mungu kwa sababu ina changamoto kubwa, na kila kazi lazima iwe na changamoto.
Ndio.
Lakini gospel ni kazi ya kumtumikia Mungu ambao haihitaji mtu aifanye hasa kimwili tu, inahitajika aifanye kiroho zaidi.
Sasa kuna mtu ambaye anadhani kwamba ni kijana anatamani kuimba, lakini anafikiri kwamba labda mambo ni magumu sana. Wewe kama kijana ambaye unawezaje huyu mtu kumshauri ama unawezaje kumfanya awe na hamu naye ya kusema kwamba anaweza kufanya kitu?
Cha kwanza asilimia kubwa ni maombi, cha pili kuchukua hatua ya kile unachokipenda ukifanye.
Yes.
Yaani waza kufanya kitu fulani kisha chukua hatua ili uweze kukifanya, kwa sababu wakatisha tamaa wapo wengi.
Ndio.
Hiyo ni uhakika. Na hakuna kitu utakachokifanya cha kumtumikia Mungu au kazi yoyote ile nzuri yenye kukuletea manufaa watu wote wakakusapoti.
Okay.
Kuna wengine watakwambia kwamba hiyo kazi unayoifanya hiyo unapoteza tu hela au unapoteza tu muda, lakini we fanya kile unachokiamini.
Okay.
Kweli ndio huo. Maana asilimia kubwa unaweza ukasema kwamba uwasikilize wao. Wao asilimia kubwa kila mtu njia yake anaiona machoni pake.
Okay, sawa. LB Jonas, na siku leo ni siku ambayo ni safi sana na nimekutana na wewe hapa. Sasa natamani nifunge katika zile nyimbo zako sita. Nyimbo gani ambayo hasa wewe ni pendwa zaidi kuliko zingine?
Ipo nyimbo inayoitwa Nguvu ya Maombi na Sifa za Yesu Zivume.
Kwa nini Sifa za Yesu Zivume ikawa ni best zaidi na Nguvu ya Maombi ikawa ni best zaidi kuliko zingine?
Sifa za Yesu Zivume, kuna mazingira nilipitia ya changamoto mpaka ikafikia hatua nikawaza kwamba nimuimbe mtu nimtangaze aliyesababisha nipitie hizo changamoto, lakini nikaona sio, bora nimtukuze Mungu kwa kuwa amenipitisha. Nikasema ngoja tu nivumishe nani? Sifa za Yesu.
Nataka uniimbie mistari kama miwili mitatu hivi.
Sifa za Yesu zivume, zivume, ametenda miujiza mingi. Sifa za Yesu zivume, zivume, amefanya maajabu mengi. Acha niwaambie maajabu niliyoyasikia aliyowafanyia waliokuwepo harusini. Siku moja Bwana Yesu alialikwa kwenda harusini, akakuta watu wengi wamekaa wameishiwa divai.
Ndio.
Ndipo Mariamu alipowaambia wale watumishi waliokuwepo harusini.
Bwana, shukrani sana bwana LB.
Yeah, asante sana.
Bwana, Top FM Radio, Top Music bwana, siku leo tunafunga kama hivi na nafunga na goma lake LB, nyimbo inaitwa Nguvu Ala.
Nguvu ya Maombi. Ya Maombi.
Kibao ndio hicho hapo nakwenda kukisikia. Chief Khan, bye bye.
Wengi wamekaa wameishiwa divai. Ndipo Mariamu alipoambia wale watumishi waliokuwepo harusini. Ndipo Mariamu alipoambia wale watumishi waliokuwepo harusini, musikilizeni Yesu atakaloambia. We, miujiza ikaanza, alibadili maji kuwa divai, alitembea tena juu ya maji, aliponya magonjwa, viwete watembea, vipofu wanaona na wafu wanafufuliwa. Aliponya magonjwa, viwete watembea, vipofu wanaona na wafu wanafufuliwa. Sifa za Yesu zivume, zivume, ametenda miujiza mingi. Sifa za Yesu zivume, zivume, amefanya maajabu mengi. Sifa za Yesu zivume, zivume, ametenda miujiza mingi. Sifa za Yesu zivume, zivume, amefanya maajabu mengi. Amefanya nicheze leo, amenipa furaha leo. Acha nicheze leo kwa sababu ya Yesu, kila mwenye pumuzi na msifu Mungu. Amefanya nicheze leo, amenipa furaha leo. Acha nicheze leo kwa sababu ya Yesu, kila mwenye pumuzi na msifu Mungu.
Musifuni Mungu katika patakatifu pake, musifuni katika anga la uweza wake, musifuni kwa matendo yake makuu sana, kila mwenye pumuzi na msifu Mungu. Musifuni Mungu katika patakatifu pake, musifuni katika anga la uweza wake, musifuni kwa matendo yake makuu sana, kila mwenye pumuzi na msifu Mungu. Musifuni kwa mvumo wa baragumu, kwa kinanda, vinubi, zeze na filimbi. Musifuni kwa matari na kucheza, kila mwenye pumuzi na msifu Mungu. Musifuni kwa mvumo wa baragumu, kwa kinanda, kinubi, zeze na filimbi. Musifuni kwa matari na kucheza, kila mwenye pumuzi na msifu Bwana.
Sifa za Yesu zivume,